Says, I will praise you with understanding.
Na Zaburi anasema nitakuabudu kwa kuelewa.
Don't just praise because it is a song and you have a mouth.
Usiimbe tu ni kwa sababu ni wimbo na uko na sauti.
Allow your heart to be in it.
Kubalia moyo wako ukawe mahali pale.
And then you realize that God will minister to you so many things.
Na utashuhudia kwa Mungu atakunenea mambo mengi kupitia hiyo.
So right there I was,
Na mahali pale nilikuwa.
and I started reflecting at the year 2024.
Na nikaanza kuangalia mwaka wa 2024.
And the Lord said in this year that He's going to make our lives beautiful so that He may use us.
Na Mungu akasema atafanya maisha yetu ya kuwa marembo ili akaweze kututumia.
And those of us who walked through the prophetic word January, February, up to June in the morning service,
Na wale ambao walitembea na hiyo neno la kinabii hadi mwezi wa 6 asubuhi,
I kept repeating these words.
na nilikuwa ninarudia haya maneno.
That the Spirit of God said through our bishop, if you were here during the Kesha,
Na Roho wa Bwana akamnenea askofu kupitia mkesha ambao ulikuwa wa mwisho mara 6
6 times that there are going to be valleys.
kuwa kutakuwa na
Miteremko na milima, mabonde.
okay.
6 times, if you remember.
Na ni mara 6 ukikumbuka.
I indicated it on my page
Niliandika pale katika page yangu,
because it was a word that was repeated many times.
kwa maana ni neno ilijirudia mara nyingi.
And when I was there,
Na wakati nilikuwa mahali pale,
I reflected back
nilikumbushwa
to my personal life
kwa maisha yangu ya kuishi
in the year 2024.
kwa mwaka wa 2024.
And I realized I have never been in a difficult year like this one.
Na nikajua kuwa sijai kuwa kwa mwaka mgumu kama huu.
I've not lived many years,
Sijaishi miaka mingi,
but I've lived some couple of years,
lakini nimeishi miaka kadhaa.
decades.
Nimeishi miaka
And I realized when I was there,
na nikajua nikiwa mahali pale, mwaka wa 2024
2024 has been a difficult year.
umekuwa ni mwaka mgumu zaidi.
And also I realized
Na nikajua kuwa
that I did not take time to notice
sikuchukua muda wa kuelewa
how hard it was
jinsi ilikuwa na ugumu kama mimi kama mwanadamu.
for me as a person. I also realized that the grace of God has carried me through.
Nimejua neema ya Mungu imenibeba.
And it is where there that the Spirit of God talked to me about the valley experiences.
Na hapo ndio Mungu akaninenea kuhusu mabonde, vitu ambazo tunakumbana nazo katika mabonde.
That is going to be my message today.
Na hiyo itakuwa ndio ujumbe wangu siku ya leo.
You know, when we are coming to Christmas, people want to do Thanksgiving every day.
Unajua wakati tunakaribia Krismasi, kila mtu anataka kufanya ibada ya shukrani.
We want to reflect into the year
Tunataka kutizamia huo mwaka mzima
and be able to thank God, which is good.
na tukue tunamshukuru Mungu ambacho ni vyema.
But I want to bring to you the word of God today
Lakini nataka kuwaletea neno la Mungu siku ya leo.
that will help you now and the days to come.
Itakusaidia sasa na siku ambazo zijazo.
Because valley experiences
Katika mambo ambayo yanakumbana na sisi katika mabonde, yanakuanga katika maisha yetu.
are in our lives all through. I know we are thanking the Lord and it is good.
Najua tunashukuru Mungu na ni vyema.
And on 22nd, we are having our Thanksgiving service.
Na katika tarehe 22 tutakuwa na ibada yetu ya shukrani.
But sometimes it's good to face the truth of where you are at right now.
Na mara nyingine ni vizuri kuelewa ukweli wa mahali ambapo huko sasa.
So I want to read the scriptures to you.
Nataka kusoma maandiko kadhaa.
We know about David and Goliath.
Tunajua kuhusu Daudi na Goliathi.
You will go to read that story back at home.
Utaenda kujisomea hiyo hadithi nyumbani.
But I want us to read the psalm that is so commonly known
Nataka tusome Zaburi ambayo inajulikana.
that David derived from the valley experience
Na Daudi akatoka katika mabonde, hiyo mambo yalikuwa yanatokea katika mabonde
that is called the Valley of Elah.
ambayo inaitwa bonde la Hila.
Psalms 23
Zaburi 23,
is a famous psalm.
hiyo ni zaburi ambayo inajulikana.
If we can go there.
Tukienda mahali pale,
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of God forever, forever and ever, forever. Amen. Carol, you can just follow me and interpret in Swahili. Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Just follow me. Let's not read. Just follow me. Amen. Praise God.
Amen.
Now, I want us to understand that valleys are biblical.
Nataka muelewe kuwa mabonde huwa yako kwenye Biblia.
Through the Old Testament,
Kupitia katika Agano la Kale,
you will see that most of the battles that the children of Israel had to do with their enemies,
unaona mambo ambayo wana wa Israeli walihitajika kufanya kwa adui zao, vita ambavyo
vita ambavyo the children of Israel had to do with their enemies,
wangefanya na adui zao.
most of the battles were done at the valley.
Vita hizo zilifanyika katika mabonde.
One of the greatest battles we see is the battle that I've talked about, David and Goliath, that was at the valley.
Na moja wa vita ambayo tunaielewa ni ile ya Goliathi na Daudi, ilifanyika pale bondeni.
But every time the Amalekites wanted to fight the Israelites, they went to the valley and met them there.
Na wakati Waamaleki walitaka kukabilia wana wa Israeli, walienda pale bondeni.
Anytime the Philistines wanted to fight the Israelites, they went down to the valley.
Na wakati Wafilisti walitaka kukabiliana na wana wa Israeli, walienda pale bondeni.
So biblically, you'll find a lot of battles that were happening at the valley.
Katika Biblia tunaona vita nyingi zilikuwa zinafanyika katika bondeni.
So we can rightfully say that valleys are places for battles.
Na tunaweza sema mabonde ni mahali pa vita.
They are strategic places for battles.
Hapo ni sehemu ambayo inafanyika vita.
And the fact that we are not in the Old Testament does not mean that today in the New Testament we don't go through the valleys.
Haimaanishi kana kwamba hatuko katika maisha ya Agano la Kale, saa hizi hatupitii katika vita.
We only go through different kind of battles
Tunapitia vita tofauti tofauti
and different kind of valleys in our days.
na mabonde tofauti tofauti katika siku zetu.
We don't find ourselves fighting with people somewhere down the valley.
Hatukutani na watu tukipigana vita huko bondeni.
But you're going to agree with me today
Lakini mnakubaliana na mimi siku ya leo, katika maisha yako hapo nyuma na maisha ya hivi sasa
that in your life in the past and in your life this year, and sometimes in your life in the days to come,
na maisha yako ya maisha ambayo yajayo,
you will have to go through the valley experience.
utapitia katika mabonde.
And when we go through the valley experience,
Na ukipitia katika bonde,
it becomes a very confusing moment for a believer.
inakuwa ni hali ya kutatanisha kwa muamini.
That is why I want to help somebody today.
Na hivyo ndivyo nataka kusaidia mtu siku ya leo.
But what exactly is a valley experience?
Lakini ni nini hii bonde ambayo unapitia?
A valley experience is the period of your life when you are hurting.
Ni mahali ambapo unapitishwa katika bonde ambao linatia uchungu.
It is times when you are suffering.
Ni mahali ambapo unateseka.
It is times when there is a lot of pain in your life,
Ni mahali ambapo unapitia uchungu mwingi katika maisha, ama
or even betrayal. Kukataliwa.
kukataliwa,
Kusalitiwa.
kusalitiwa,
Amen. Kukataliwa ndio inakuja kwanza. Kusalitiwa. Praise God. Or even when you are lonely. Praise God. Leave Caro.
ama ukiwa una upweke,
Leave Caro alone. Kila mchungaji anajua kondoo zake. Or when you are misunderstood.
ama kama hujaeleweka.
Anybody who's been misunderstood this year?
Kuna mtu ambaye amekosa kueleweka mwaka huu,
Or sometimes when your needs and expectations have not been met
ama matarajio yako hujaweza kukabiliana nayo kwa watu na kwa Mungu.
by people and by God. It's a valley experience.
Hiyo ni bonde la maisha.
I Every one of us had an expectation this year
Kila mmoja wetu alikuwa na matarajio mwaka huu.
that I know God will do this.
Najua Mungu atanifanyia hiki.
Some of the things we expected, God did.
Mambo ya matarajio ambayo ulikuwa unangojea Mungu akufanyie.
I have so many testimonies from this congregation.
Niko na shuhuda nyingi kutokana na hii kongamano.
Some other things God did not do.
Kuna mambo mengi Mungu hakufanya.
And that makes us enter into a valley kind of a season.
Na hapo inatufanya tuingie katika msimu wa bonde.
Because in the place of the valley, it's a place of asking yourself a lot of questions.
Katika hali hiyo ya bonde ni mahali ambapo unajiuliza maswali mengi.
It's a place of darkness.
Ni mahali ambapo kuna giza.
It's a place of uncertainty.
Ni mahali ambapo hujielewi.
Praise God.
Amen.
It's a place of trials.
Ni mahali ambapo kuna changamoto nyingi.
And I know all of us have, you can understand your own personal valley in this year.
Najua kila mmoja wetu anajielewa bonde ambalo amekuwa nao mwaka huu.
The valley is a place of loss.
Na katika bonde ni mahali pa kupoteza.
I said everybody who needed to die, this life was meaningful to me, died.
Kwa mtu yeyote ambaye
I mean, literally died.
anakufa tu.
Yule mtu alikuwa wa maana alifaa kufa hii mwaka wa maisha yangu alikufa. That is why when a certain day I left the church very quickly when the bishop was preaching, I was told my grandfather is not in a good position.
Hivyo ndivyo
I was saying, at least let me save this one. In the year 2024, nisizike huyu. That's why I don't get out of the church of your, but I had to rush. In a very bad state, but I was telling, oh God, give him at least 2024. Let 2025, I'll do another intercession, but 2024 at least nimuone.
nilikuwa ninamuombea Mungu amweke mwaka huu ili nikaweze kumuombea tena mwaka ujao.
Because it is in this year that we have totally lost in terms of death.
Inakuwa ni haraka sana yale mambo ambayo tumepoteza kwa mwaka huu.
I say it is in this year. In our own family, Bishop's side,
Katika familia yetu, kwa familia ya askofu,
this year we have buried 11 people,
tumezika watu 11 ambao ni binamu wa kwanza,
first cousins. 10 first cousins and one the mother.
binamu 10 na tena mama yake.
You're shocked because we never told you.
Je, mnashangaa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Valleys are places of loss.
Bonde ni mahali pa kupoteza.
You can lose through death,
Unaweza poteza kupitia kifo,
and you can lose someone by them walking out of your life.
na unaweza poteza mtu akiondoka katika maisha yako, mtu ambaye ulimpenda, mtu ambaye ulimdhamini,
Someone you loved, somebody you valued, someone you've invested your time into their lives,
mtu ambaye uliweka wakati wako na muda wako kwake,
and they decide to leave.
na wanaamua kuondoka.
You go through the valley.
Unapitia katika bonde.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I know some of you have lost relationships this year.
Ninajua wengine wenu mmepoteza mahusiano mwaka huu.
It is the shepherd who knows the sheep.
Ni mchungaji ambaye anajua kondoo wake.
So don't say I preached you. It was your problem to tell me.
Usiseme nilikuhubiri kwa nini haukuniambia?
Why did you tell me you were left? I would not have known. Yes, why did you tell me? I would not have known. But for the sake of helping others, I know some of you were left this year.
Ninajua wengi wenyu mliachwa mwaka huu.
I know somebody did you. Are they calling it ghosting? They disappear with no explanation.
Waliondoka bila kuelezea.
No text.
Hakuna hata
They didn't say what your mistake was so that they can give you time to rekebisha. Wachana na Karo, atanifikia tu. She knows, she knows, she knows. I'm not preaching you, but I'm preaching to them.
Amen.
Praise God. They didn't even say your problem was ABCD.
Amen. Hawakusema changamoto ilikuwa ndio hii.
They didn't tell, I saw a red flag and I decided to disappear.
Hawakusema waliona red flag wakaondoka.
They didn't say I saw a weakness.
Hawakusema waliona udhaifu fulani.
You just woke up one day, you checked their WhatsApp status.
Waliamka tu siku moja, unaangalia katika WhatsApp status zao,
It was a shadow because there is no more photo.
unaona uvuli, kwa maana hakuna picha tena.
You went to Facebook.
Ulienda katika mtandao wa Facebook ukaangalia huko.
You can't reach them. Ukuwafikii kwa sababu ulielewa umeshablokiwa.
Aha.
You will catch along. Don't worry.
Yes.
You will still catch along. Praise God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
How was the experience?
Hiyo changamoto ilikuwa namna gani?
It's a loss.
Ilikuwa ni ya kupoteza.
It brings confusion.
Ilikuwa ni ya kuchanganyikiwa.
It brings heartache.
Inaleta kuumwa.
It brings
Mwingine.
This is the last one.
Huyu ndio wa mwisho.
But don't swear yet.
Lakini usiswe kwanza.
2026, a better one will come, or 2025.
2025 kuna mwingine atakuja mzuri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So valley experiences are so biblical.
Safari ya bonde inakuanga ni ya kibibilia na yanakuanga ni maisha ya kawaida.
And they are so real. Let me put it this way.
Na acha niweke hivi, kama muamini
As a believer, you are not exempted to valley experiences.
haujaondolewa katika hali ya bonde,
You will find yourself there.
utajipata mahali pale.
We'll continue. I'll tell you why you will find yourself there.
Nitaendelea kukuambia mahali ambapo kwa nini utajipata mahali pale.
The other thing I want you to understand about valley experiences
Kimojawapo ya kitu ambacho nataka ujue kuhusu bonde,
is that they are so impartial.
inakuanga ni impartial.
Ni ya kila mtu. Whether you are a bishop, whether you are a pastor, whether you are a career woman, whether you are a businessman, whether you are married or not married, whether you have money or don't have money, they are so impartial because they must come.
Kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe unafanya kazi, kama wewe uko na biashara yako, kama umeolewa ama hujaolewa, kama uko na pesa kama hauna, inakuanga ni ya kila mtu, kwa maana lazima ikuje.
To a believer, they must come.
Katika muamini lazima ikuje.
So when valley experiences are coming your way,
Katika hiyo safari ya bonde, wakati inakuja,
they don't choose who you are.
haichagui wewe ni nani.
You could be serving God with a lot of fervency.
Utakuwa unatumikia Mungu na moyo wako wote.
You are still not exempted to valley experiences.
Hauwezi ondolewa katika hiyo safari ya bonde.
You could be giving all your tithes.
Utakuwa unatoa tithe yako yote.
You are still not exempted from valley experiences.
Haujaondolewa katika hii changamoto ya bonde.
Or you can be a prayer machine,
Unaweza kuwa unaomba kama mashini,
but you're still not exempted.
lakini haujaondolewa.
When the season of the valley comes,
Wakati msimu wa bonde unaingia,
believe it or not, you'll get into it.
amini utaingia kwake.
I'm telling you this to prepare your heart.
Ninakuambia hiki nikiandaa moyo wako.
And I'm also telling you this to answer some of the questions you have in your mind.
Nataka nikuambie hiki ili ukajibu yale maswali ambayo uko nayo katika moyo wako.
They are impartial. They can happen to anyone.
Inafanyika kwa kila mtu.
Let me tell you, this is a bit personal,
Wacha nikuambie, hii itakuwa ni ya kibinafsi.
that every meeting I have gone to preach outside this church,
Kila mkutano nimeenda kuhubiri nje ya hii kanisa,
I have gone there bleeding in the heart.
nimeenda mahali pale nikihuzunika moyoni.
You know, some of the times we tell you, pray for your pastor, and you don't know what you're praying for. You don't understand. Why should we pray for them? They seem to be having everything.
Mara nyingine tunawaambia muombe wachungaji wenyu, nyinyi mnaona wako na kila kitu, hamjui ni kwa nini.
But you don't understand the battles we go through.
Hamjui vita ya namna gani tunapitia.
That sometimes I have to drive all the way to go and preach when my heart is, and I'm saying, God, am I going to be ministering to this people? Are you sure I'm the vessel you want to use? And God still confirms, yes, you are. Separate your personal issue with the ministry issues.
Mara nyingine naendanga kuhubiria kanisa watu huko nje, lakini moyo wangu uko na huzuni.
That is why you should pray for your pastor more.
Hivyo ndivyo unastahili kuombea mchungaji wako mara tena.
Last year,
Katika mwaka uliopita
I went to preach to a church. This is not a good testimony, but let me just emphasize on something.
nilienda kuhubiri kanisani fulani, sio ushuhuda mzuri, lakini wacha niseme.
And I told them, pray for your man of God.
Na niliwaambia, wewe ombea mtumishi wa Mungu.
I asked them a question.
Nikawauliza swali,
I asked them, have you ever thought
wewe ushaifikiria
that your man of God can backslide?
kuwa mtumishi wa Mungu anaweza rudi nyuma?
And people looked at me the way you are looking at me.
Na watu wakaniangalia jinsi ambavyo unaniangalia, na hakuna mtu alinijibu.
And nobody answered me. And I told them, pray for your man of God.
Nikasema ombea mtumishi wa Mungu, na nikawaambia
And I said specifically that he stays in salvation.
ili akaweze kukaa katika maisha ya wokovu.
So last week,
Wiki iliyopita nilipigiwa simu,
I was called, and the news were not good news
na ile ujumbe haikuwa ni ujumbe mzuri kupitia yule mtumishi wa Mungu.
concerning the same man of God. And I was told, Pastor, do you remember what you said at the altar last year?
Na nikakumbushwa, mchungaji, unakumbuka jinsi ulisema kuhusu huyu mtumishi katika madhabahu?
It seems the man of God is no longer in the faith.
Inaonekana kana kwamba huyu mtumishi wa Mungu hayuko katika imani tena.
And of course, we got into a moment of prayer
Lakini tuliingia katika hali ya maombi kuwa Mungu atamrejesha.
that the Lord would restore him. I'm just saying this to emphasize that it is important you pray for your pastor.
Ninasema hiki kusisitiza, ni vyema kuombea mchungaji wako.
Sometimes we can come here and pray and power falls,
Na tunaweza kuja mahali hapa tuombe na nguvu za Mungu zishuke,
but you are still in the valley experience.
lakini bado tuko katika maisha ya bonde na hatuwezi
And we might not tell you anyway.
So valley experiences are impartial.
Changamoto za bonde ni za kila mtu.
This question of why me, God,
Na hii swali, kwa nini mimi Mungu,
should stop from today henceforth.
unastahili kuisimamisha.
Why me, God, is not a question of a mature believer.
Hiyo swali ya kujiuliza kwa nini mimi sio ya mtu ambaye amekuwa mkamilifu, amekomaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You should understand it doesn't matter whether you're spiritually grown or a spiritual baby, valley experiences will come.
Haijalishi kuwa kana kwamba wewe ni mtoto katika maisha ya kiungu, lakini changamoto za bonde lazima zije.
But when they come, brace yourself
Lakini wakati zinakuja, wewe jikumbatie ili ukaweze kutembea katika hiyo bonde
to move through the valley and come out from the other end victorious.
na utoke mahali pale ukiwa mshindi.
Let me say something else.
Wacha niseme kitu kingine.
That the valleys you could go through in life,
Bonde ambao unaweza pitia katika maisha
they have an end.
inakuanga na mwisho.
There is no valley that does not have an end.
Hakuna changamoto ya bonde ambayo haina mwisho.
It might be very deep, but it has an end.
Inaweza kuwa ni ya undani, lakini iko na mwisho.
It might be very shallow,
Inaweza kuwa tu iko hapa juu juu, lakini iko na mwisho.
but it has an end. It might be very long.
Inaweza kuwa ndefu.
How many of you have been in a valley that has taken long?
Ni wangapi ambao wako katika bonde ambayo imechukua muda mrefu?
Taken long. But let me tell you something.
Lakini wacha nikuambie kitu, iko na mwisho.
It has an end. You know, sometimes I don't know that, how many of you have ever gone to Hell's Gate? Of you. Tembeeni Kenya, wadada na wandugu, wacheni kukua spiritual sana. When you go through that gorge,
Ukipitia pale mahali bonde, asige ujaingia huko Hell's Gate,
Asige ujaenda Hell's Gate? You know the rocks are so high
unajua hizo ni pole, mawe yako juu.
that when you're going through the gorge, the valley,
Wakati unapitia pale bondeni,
you can't see right or left or anywhere.
hauwezi ona right ama left.
This thing we say there is light at the end of the tunnel. You wait to see the end of the tunnel because,
Huwa unasubiria kuona mwisho wake.
praise God, you cannot see hope while you are walking through it.
Bwana asifiwe. Huwezi kuona tumaini wakati unaipitia,
And it is a long gorge.
na inakuanga ni bonde ndefu sana,
But it goes to a place where there is an end.
lakini inafikanga mahali ambapo kuna mwisho.
That is what I want a believer to know today.
Hiyo ndio nataka muumini akaweze kujua.
That anytime you will find yourself in a valley experience in life,
Kila mara wakati unajipata katika changamoto ya bonde katika maisha, jiongeleshe.
talk to yourself and tell yourself that I surely know I will come to an end of this.
Unajiambia kuwa utatoka katika hiyo bonde,
Even though it might look like at that time it is not.
hata kama inaonekana haionekani kama utatoka.
I say it again, valley experiences are inevitable.
Na nimesema kuwa bonde huwa hawezi epukana nayo.
Oh, you cannot have mountains without valleys.
Hauwezi kuwa na mlima bila bonde.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Look at me.
Nitazame.
Look at me well.
Nitazame.
We come from a land in Kenya
Tunatoka katika sehemu fulani katika Kenya.
where we go through mountains sometimes in our villages.
Mahali ambapo tunatoka katika milima katika vijijini mwetu, na tunateremka kule chini ambapo ni bonde,
And then we go down to the valley. And then we find places that are flat
na tunapatana na mahali ambapo ni pamenyooka vizuri,
that you can be able to walk without strain.
ambapo unaweza pitia bila kung'ang'ana.
If it is not in your village, go to Meru.
Hata kama sio kijijini mwako, angalia uko Meru.
Go for this Christmas. Go with J4 home. Mwambie kukaribishe kwenyu kwao.
Enda na Jennifer kualike kwao.
There's a lot of mountains and then valleys and then flat.
Kuna kuanga na milima na mabonde na mahali ambapo pamenyooka.
The way we see it in the natural,
Jinsi ambavyo tunaona katika maisha ya kawaida,
it is the same way it is in the spiritual life.
hivyo ndivyo maisha ya kiroho yako.
That sometimes God takes us through some mountain experiences.
Mara nyingine Mungu anatupitishia milima.
Mountain experiences are victorious, good times.
Hapo ndio kuna kuanga na mambo mazuri katika milima,
And then we go through the valley experiences that are dark and confusing.
na unapitia katika bonde ambao kuna giza na kuchanganyikiwa kwingi.
There is no mountain without a valley.
Hakunanga mlima ambao hauna bonde.
Even in life,
Hata katika maisha
you will experience sometimes that God is going to give you great breakthroughs,
utaona Mungu atakupea ile utukufu mwingi, atakupea ushindi mwingi, atakupea baraka tele.
great victories, great blessings. And then there are other times you don't seem to see God.
Na kuna mara nyingine ambapo hauoni Mungu,
You don't even sense him. You can't even smell him.
haumuhisi ama haumnusii.
You get to the level where Job was and he was asking, where did God go?
Unafika mahali ambapo Ayubu alifika na anasema Mungu ameenda wapi?
Job is saying, I turned to the east, he's not there.
Nimeangalia katika mashariki, hayuko pale.
He says, I went to the west, I can't see him.
Nilienda magharibi, sikumuona pahali pale.
It seems like God was nowhere in his life.
Aliona kana kwamba Mungu hayuko katika maisha yake.
Yet both you and me know very well
Na kila mmoja wetu tunajua kwamba
that God was at the center of Job's life.
na Mungu alikuwa katikati ya maisha ya Ayubu.
That's what I want to tell somebody today.
Hivyo ndivyo nataka kuambia mtu siku ya leo.
That even in the valleys you've gone through in the year 2024,
Hata katika mabonde ambao umepitia mwaka wa 2024,
and even some of the valleys that seems to be endless,
na katika mabonde mengine yanaonekana yana mwisho,
this is your hope and confidence
na hii ndio tumaini lako na uhakikisho wako.
that God is right in the middle of it.
Mungu ako katikati ya hiyo hali, ako mahali pale, ako mahali pale na wewe.
He's right there. He is right there with you. Sometimes we cannot feel him.
Mara nyingine hatumuhisi,
We cannot sense him because the valley experience is overwhelming.
huwa hatumnusii, kwa maana ile safari ya bonde inatushinda, lakini haimaanishi kana kwamba Mungu hayuko mahali pale.
But that does not mean he's not there. God is there.
Mungu ako mahali pale.
Can you notice the contrast in Psalm 23? Can we go there
Wewe unaweza angalia hiki kitabu ambao kinaonekana katika Zaburi 23 na uone hiyo contrast inasema hivi:
and see the contrast? It says, the Lord is my shepherd.
kwa Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
I shall not want. The problem with us when we read I shall not want, we think in terms of money.
Mara nyingine shida ambayo tuko nayo tunadhani kana kwamba ni kuhusu pesa.
But you know, in the valley experience,
Katika safari ya bonde kuna mambo mengi ambayo unahitaji.
there's so much you need. You need peace of mind.
Unahitaji amani ya moyo, unataka furaha, unahitaji nguvu,
You need joy. You need strength. You need your faith to be intact.
unataka imani yako ibakie na nguvu.
So when the Lord is your shepherd and you're going through the valley experience,
Wakati Mungu ndiye mchungaji wako na umepitia katika changamoto ya bonde,
you will be abounding in strength.
utakuwa umeunganishwa na nguvu,
You will be abounding in peace,
utakuwa umeunganishwa na amani,
even when you are in a dark place.
hata ukiwa mahali pale kwa giza.
I tell you, it is possible.
Ninakuambia hivi na kuna uhakika.
Isaiah prophesies and says
Isaya anatoa nabii na kusema
that peace like a river will flow.
amani kama mto utatiririka katika changamoto za bonde.
In the valley experience, you can experience peace like a river.
Unaweza pokea amani kama mto,
You shall not want. It's not just about money.
hautakosa. Haijalishi kama una pesa.
When you go through the valley experience,
Wakati unapitia katika changamoto ya bonde, hautakuwa umechanganyikiwa.
you shall not be confused. When you go through the valley experience,
Ukipitia katika hii safari ya bonde, utakuwa umejawa na furaha, hautakosa, kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe.
you shall be full of joy. You shall not want, because God is going to be with you. Now, let me show you here.
Wacha nikuonyeshe mahali hapa
Verse number 2 and 3
katika ile nambari 2,
is mountain experience.
katika safari ya milima.
It's mountain experience.
Ile ilikuwa ni safari katika milima.
Anaongelelea mambo mazuri sana ya maisha ya binadamu. Asema, he makes me lie down in greener pastures. Who doesn't want greener pastures?
Anasema amelazwa katika green pastures,
And this year the Lord has made us lie in green pastures.
na hapa ndio Mungu ametufanya tukalazwe.
Praise God.
Amen.
He leads me between still waters.
Anatuongoza katika maji matulivu.
How many of you love water that is still?
Ni wangapi ambao
Praise God. Do you know that time, I was really sick.
unajua nilikuwa mgonjwa,
And one way that I realized I am sick,
na mojawapo nilijua kana kwamba nilikuwa mgonjwa.
in our home we serve food differently.
Katika nyumba yangu huwa tunapakua chakula tofauti tofauti.
We do 5-star always. Na msikuje kwa sababu mmesikia ni 5 star. Si ati ni chakula mingi, lakini tunajipanga kiasi.
Huwa tunajilisha kama 5 star, kama unajua hiyo hoteli.
Sisi huwa hatuserve chakula kutoka kwa sufuria tukiweka kwa sahani. We refuse in Jesus' name.
Amen.
And even in Hillside, I refuse.
Amen.
I refuse that in your houses you eat from sufuria to plate. No. That is not life.
Hiyo sio maisha.
That is poverty.
Hiyo ni umasikini.
Buy bowls, nice bakulis.
Nunua bakuli nzuri.
Put food there.
Eka chakula mahali pale.
Then serve. Hata kama ni yako peke yako J4.
Hata kama
Yeah, then serve.
upakue.
Prepare yourself to live well here.
Wewe jiandae vizuri kuishi maisha mema.
So there's this one day
Kuna hii siku moja
that the boys came. Vijana wakakuja.
the boys,
No, they were coming to serve food.
watoto wangu wakaja wakikuja kupakua chakula
And they opened the bowls, several.
na wakafungua ile bakuli,
And I felt as if it was a bomb. And that is the time I knew I am sick.
na nikasikia kana kwamba ilikuwa ni kama bomu. Ndio nikajua kweli nilikuwa mgonjwa, na sikuongea na mtu.
And I did not talk to anyone. Those are 3 weeks ago.
Hiyo ni wiki 3 ambayo imepita.
I picked my few two items.
Nilichukua ile
My shawl and everything. I did not even eat.
nikachukua ile sholi yangu,
And I said, I need peace.
nikasema nahitaji amani.
Hizo bakuli zinapiga kelele, I need peace. And then I realized when I went to the bedroom, I realized, what did I do? I said,
Na wakati nilienda kwenye chumba changu cha kulala nikajiuliza nimefanya nini?
I'm not okay. So one of these days, Stephen is taking me for checkup.
Siko sawa.
That was on Friday.
Mojawapo ya siku ambayo ilikuwa ni Friday, Alhamisi, Steve alikuwa ananipeleka nikaangaliwe.
No, Thursday. Thursday. And he's talking. He's talking. He's just talking.
Alikuwa tu anazungumza.
And I told him, why can't you lower your voice? You are too loud. He said, really?
Namuuliza mbona sauti yako iko juu? Kwa nini usizungumze polepole?
I said, you are too loud.
Anasema yeye hayuko juu.
I want you to be still.
Ninataka ukue mpole.
And then he was driving, and he's a very good driver. And I said, you are driving very rough. I didn't want to be, you know. And then he did not notice that it is me who had that problem, not him. But I did not want to tell you, I did not want to scare him.
Hakuelewa ni mimi nilikuwa na shida, sio yeye. Sikutaka kumwambia ili nikamuogopeshe.
But I'm talking about stillness.
Lakini nilikuwa ninazungumza hiyo upole
That he leads me beside still waters.
ambao inaniongoza katika maji matulivu, ambao ni ya milima.
Mountain experience. Verse number 3. He restores my soul.
3 pale.
He leads me in the paths of righteousness for his name's sake.
Anaregesha moyo wangu. Ananiongoza katika njia za watakatifu kwa jina lake.
Oh, good promises.
Ni ahadi nzuri.
Verse number 4.
Katika mstari wa 4 tunaona kinyume,
The contrast. Though I walk through the valley. Sasa tumetokaje kwa righteousness tukaingia valley? Tumetokaje kwa restoration jameni? Tumetokaje kwa still waters na green pastures? Tumetokaje mahali pa baraka tukashuka kwa valley? Saa ngapi tumetoka? Because that is the life of a believer.
kwa maana hayo ndio maisha ya muumini.
Look at verse number, after the valley experience, look at verse number 5.
Angalia katika mstari wa 5.
We begin to experience goodies again.
Tunaona mambo mazuri yameanza kufanyika.
You prepare a table before me in the presence of my enemies.
Unaandaa meza mbele ya watesi wangu.
Listen to me, brethren.
Nisikie vizuri ndugu zangu.
Don't judge God unfaithful during the valley experience.
Wewe usiai sema eti Mungu hayuko kwa maana ukiwa katika hiyo changamoto.
Because when he shows up, you will shut up and you will be ashamed.
Na ukisema hivyo utanyamazishwa na utakuwa
You will be too ashamed.
utakuwa ashamed.
Yes, utaaibika. Kwa sababu uliongea mabaya kuhusu Mungu. Mungu aliniwacha, Mungu hanipendi, Mungu hasikiangi maombi, Mungu ni kama nilimkosea. And then he shows up in your life with, he lays a table before my enemies and you shut up. And you say, I didn't know you will favor me this way.
Unaanza kusema hukujua kana kwamba Mungu ataleta rehema zake kama hivyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Psalms 23 shows us how life is.
Zaburi 23 inatuonyesha jinsi maisha yalivyo.
Verse 2 and 3, we are enjoying life.
Katika ile verse 2 na 3 inatuonyesha venye tunafurahia maisha.
Verse 4, we've gone down the valley.
Katika nambari 4 inatuonyesha vile tunaenda katika mabonde.
Verse 5 and 6, we begin to enjoy life again.
Katika 5 na 6 tunaanza kufurahia maisha tena.
That is the life of a believer.
Hiyo ndio maisha ya muumini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why it is inevitable.
Hivyo ndivyo huwezi jitenga nayo.
He is the God of seasons according to Daniel.
Yeye ni Mungu wa misimu kulingana na Danieli.
And therefore, he knows when he takes you through a mountain season,
Na kwa hivyo anajua wakati anakuingiza katika msimu wa milima,
and he knows how he will take you through a valley season.
na anajua jinsi ukiingia katika safari ya bonde utatoka.
You know, yesterday, there are two songs I know believers love, but hazijainiingia.
Kuna washirika wanapenda nyimbo kadhaa.
Kuna nyimbo mbili washirika wanapenda hazijainiingia. But I have no problem with those who have sung the songs.
Sina shida na wale ambao waliimba hizi nyimbo, nazipenda sana, sina shida nazo.
I love them. I love Tumaini. I have no problem. But that song of Aija Rais, that song has never entered me.
Hiyo wimbo haijainiingia, haijawa rahisi,
I don't know why, but it has never entered me. It has never entered me.
haijainiingia.
And another song by Sarah Kay that says, we've come through, I don't know, we've gone through. But yesterday, I said, I think I need to sing these songs in my bedroom.
Na jana nikasema ninataka kuimba hizi nyimbo,
I've never sung them, but when we're in a congregation, people sing, I'll sing, but I've never sung them personally. But I think I said, I think I need to sing them because now I've been in the valley, yes, and I don't know how I've pulled through.
na nikasema kwa sababu nimekuwa katika bonde lazima niimbe hizi nyimbo kwa maana sijajua.
God is a God of times and seasons.
Mungu ni Mungu wa wakati na misimu,
And maybe you are in that valley season right now.
na labda uko katika msimu wa bonde sasa hivi.
There is nothing abnormal happening to you.
Hakuna kitu cha kushangaza ambacho kinafanyika kwako.
Life is taking its course.
Maisha yanachukua hali yake.
The other thing about the valley
Na kitu kingine kuhusu bonde,
is that it is very purposeful.
huwa
Ina kusudi.
ina kusudi.
Ina kusudi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ina kusudi. Praise God.
Amen.
You know, when you do not understand what God is up to,
Kama uelewi Mungu anataka kufanya nini,
you will have a very heavy heart in the valley experience.
utakuwa na moyo mgumu katika hiyo changamoto ya bonde.
When you do not know what God is up to,
Kama hujui Mungu anataka kufanya nini,
you will have a very negative attitude in the valley experience.
utakuwa na hali ambayo sio nzuri katika bonde.
When you do not know what God is up to,
Kama hujui ni nini Mungu anataka kufanya,
your heart will be full of murmuring and complaining.
moyo wako utakuwa na hali ya malalamiko na huzuni.
Listen to me, church.
Wewe nisikie kanisa,
What you say when you are lifting up your hand is important.
kile ambacho unasema wakati unainua mikono yako huwa ni muhimu sana.
When we are lifting our hands and worshiping Him, it is important.
Wakati unainua mikono yako na kumwabudu, hiyo ni ya muhimu zaidi.
But what you do not say with your mouth is equally important.
Na kile ambacho usemi na mdomo wako huwa cha maana pia.
There are so many conversations that are ongoing in the hearts of many people, even when they're seated here.
Kuna mazungumzo mengi ambayo yanafanyika katika moyo ya watu wengi.
So many conversations.
Ni mazungumzo mengi ambayo yanafanyika,
And some of the conversations are murmuring conversations, complaining conversations.
na mazungumzo mengine ni ya kulalamika huko ndani.
But what you don't know about those silent conversations that are going through your heart is that God is hearing them very loud.
Na kile ambacho hujui kuwa hayo mazungumzo ya ndani ambayo yanaendelea, Mungu anayasikia.
How do I know God hears silent conversations?
Tunajua aje Mungu anasikia haya mazungumzo ambayo hatuyaongei?
The Bible talks about a guy called Mordecai.
Tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Mordekai.
That when the king called him and asked him,
Wakati mfalme alimuita na akamuuliza,
what shall be done to the person who has really impressed the king?
itafanyiwa nini ya ule mtu amefurahisha mfalme?
The Bible says, and Haman said to his heart.
Na maandiko nasema Hamani akasema katika moyo wake.
But did you know that what Haman said to the heart, in the heart, is recorded in the scriptures?
Unajua
He said it in his heart. Haman said, who else does the king want to honor apart from me? In his heart, he didn't talk to anybody. He said, who else does the king want to honor apart from me?
alisema
The conversations that were going on in Haman's heart that were silent are written in the book of Esther.
mazungumzo ambayo yalikuwa ndani ya Hamani yalikuwa yanafanyika kwa undani, lakini yameandikwa katika kitabu cha Esther pale
How else do I know that God listens?
mahali pale.
But the truth is,
Lakini ukweli ni huu,
the conversations of your heart
yale mazungumzo ya moyo wako yanakuanga yanasikika mbele ya Mungu.
are very loud before God. Actually, let me put it this way.
Naweza iweka hivi,
The way you speak a murmuring loud with your voice,
jinsi ambavyo unazungumza ile hali ya kulalamika kwa sauti kuu,
and the way you speak it silent in your heart and private,
na jinsi ambavyo unaizungumza ndani ya moyo wako kwa upole, inakuanga tu ni sawa mbele ya Mungu.
it is same before God. It resounds the same before God.
Inatoa sauti moja mbele za Mungu.
But the reason why we don't have a right attitude
Lakini kwa sababu hatuna ile right attitude,
is because we do not understand the purpose.
hatuelewi ile kusudi,
We don't understand why God has allowed us to go through the valley experience.
hatuelewi ni kwa nini Mungu ametukubalia tupitie changamoto ya bonde.
Now, David is walking through the valley of Elah.
Na Daudi anatembea katika bonde la Hila.
We know many people say that the victory of David is renowned because of him fighting Goliath,
Tunajua ushindi wa watu wengi wanasema ushindi wa Daudi ulijulikana kwa sababu alimpiga vita Goliathi, ambayo ni kweli.
which is true. But the making of the man called David
Lakini ile kutengeneza mtu anaitwa Daudi
was not during the valley. It was not during the valley.
haikuwa ni kupitia hiyo bonde.
Actually, the valley was just an experience to introduce him
Hiyo bonde ilikuwa ni hali ya kuweza kumtambulisha kwa hatima yake.
to destiny. Some of you are cursing the very, very moment that God has orchestrated so that he can introduce you to your mountain level.
Wengine wetu tunalaani ile bonde ambao tuko ili Mungu akaweze kututoa tukawe washindi.
Some of us, we are cursing, we are murmuring, we are questioning the very seasons that God has orchestrated
Wengine wetu tunalaani, tunanungunika, tunauliza maswali mengi zile misimu ambayo Mungu ametupitishia
so that he can introduce us to something better,
ili akaweze kututambulisha kwa kitu kizuri, ili akaweze kutuwakilisha katika hatima.
or so that he can introduce us to destiny. If David never walked the valley of Elah,
Kama Daudi angepitia katika hiyo bonde ya Ela,
nobody would ever know him.
hakuna mtu angeweza kumjua.
He would have remained a shepherd boy
Angezidi kukua ni yeye tu analinda kondoo,
who was anointed by Prophet Samuel,
ambaye alikuwa ametiliwa mafuta na Samueli, na ile hadithi yake inaishia mahali pale.
and the story ends there. Just like some of you have great prophetic words,
Kama wengine wetu vile tuko na unabii mkuu, lakini hadithi yetu inaishia mahali pale.
but the story ends there. You just have a nice prophetic word
Uko tu na unabii mzuri ambao unapendeza moyo wako, lakini zaidi ya hicho hakuna kitu, kwa maana
that soothes your heart. But after that, there is nothing more. Because you are rejecting, you are resisting, you are opposing the valley experience that is supposed to introduce you to something better.
unakataa, unapinga ile safari, changamoto ya bonde. Mungu anataka kukutambulisha kwa kitu kizuri.
Valley experiences are purposeful.
Katika ile safari ya bonde huwa na kusudi.
There are some things in my life
Kuna mambo katika maisha yangu
that, as painful as they might have been,
ambayo yangekuwa machungu,
have made me the woman I am today.
yamenifanya niko ule mwanamke niko sasa, kuyatoa hakuna mimi.
That minus them, there is no me. And I wish somebody would testify
Na kuna mtu ambaye anaweza toa ushuhuda
that minus that difficult moment I went through,
katika ile uchungu, nikiondoa ile uchungu nimepitia,
minus that loss I went through,
kupitia ile kupoteza nilipitia, kupitia katika moyo kuuma ambao nilipitia, hakuna mimi.
minus that heartache, there is no me. But always we look at it.
Katika hali ya uzuri na ubaya.
Some people think, actually, Paul says, I think in Romans, some people think they are something and they are nothing.
Watu wengine wanafikiria wako na kitu lakini wao si kitu.
That's what Paul says to the Romans.
Hivyo ndio Paulo anasema katika Warumi.
That some people think they are somebody and they are not.
Watu wanafikiria wao ni kitu lakini hawako.
And life can make you think that you are a nobody and you are a somebody.
Na maisha yanaweza kufanya wewe ni kitu bure lakini wewe ni kitu cha maana.
So I pray that God opens my eyes. That's a prayer I make daily. God, let me see myself the way you see me.
Na hiyo ndio imekuwa ombi langu la kila siku, kwa Mungu anionyeshe jinsi yeye ananiona.
Now, in the valley experience, it's very important for you to pray
Katika changamoto ya bonde inakuanga ni muhimu kwako kuomba
that you interpret the valley from the viewpoint of God.
ili ukaweze kufunuliwa ile hali ambayo Mungu anakuona nayo.
That God may make you understand the purpose
Mungu akaweze kukufanya uelewe kusudi ya ile bonde.
of the valley. Last and not least on the valley, before we say something else,
Mwisho wa katika hayo mambo ya bonde, kabla hatujasema kitu,
we must go through it and not around it.
tunastahili kupitia hiyo mbali.
Na sio kuizunguka.
Na, okay.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is going through the valley.
Ni kupitia katika hiyo bonde,
And you cannot run through the valley.
na huwezi zunguka,
You can't run.
hauwezi kimbia, unatembea, unatembea.
You just walk. You just walk. That is why some of you
Ndio maana wengine wetu
have wanted some processes to go very fast.
tunahitaji mambo yafanyike kwa haraka.
Kuna watu hapo Anasema hapana, hii ni walk, hii si marathon. This is a walk. We are walking through the valley, we are not running.
Ni kupitia katika bonde, sio kukimbia.
We are not running.
Hatukimbii.
We are having a blissful walk,
Tunatembea tu kwa polepole pale.
even when it is hard.
Hata wakati inauma.
We are having a blissful walk,
Tunapitia mahali pale.
even when you feel like you want to die.
Hata wakati unahisi kana kwamba unataka kukufa.
We are not going to run.
Hatutakimbia.
Did you see? Do you see?
Wewe uliona?
Sorry if I talk about relationships, but forgive me.
Pole nikisema hali ya mahusiano.
That someone has been left in a relationship.
Mtu ameachwa katika mahusiano.
Left.
Ameachwa pale.
He, she has been left.
Ameachwa katika mahusiano.
And they don't want to go through the valley experience of healing.
Na hawataki kupitia katika hiyo hali ya uponyaji.
Because the pain is too much.
Kwa maana ule uchungu ni mwingi zaidi.
So they get into another relationship as soon as
Wanaingia katika mahusiano mengine haraka ili ikaweze kuponya ile hali yao ya uchungu.
to heal the previous. You are running through the valley.
Unakimbia kutoka kwa bonde.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Heal.
Pona.
Stop running.
Wacha kukimbia.
Because the other one you've gotten to heal this one.
Ambayo umeipata bila kupona hii, hiyo
That one will handle you
itakushika vizuri.
squarely.
Itakufinya katika square maana
That one you are running
ambayo unaikimbilia
to cover this pain
ili ukaweze kuficha ule uchungu,
will handle you. So walk through the valley of pain.
itakushika vizuri. Kwa hivyo wewe pitia katika hiyo hali ya uchungu, pona kabisa, ili ukawe na akili timamu, ili ndio ukaweze kuwa tayari kuingia kwa hiyo ingine.
Heal completely so that you make a sober mind of getting into the next one. And after all, relationship is not the certificate to go to heaven.
Na ukimaliza, mahusiano sio cheti cha kuonyesha utaingia mbinguni.
So don't be in a hurry.
Kwa hivyo usikuwe na haraka, chukua muda wako ama kabla hujaweza kuumizwa tena, kuvunjwa moyo tena.
Take your time before you are broken twice. Yes. Walk through the valley, don't run.
Tembea katika bonde, usikimbie.
Okay, let me say this. How do believers get into a valley?
Waumini wanaingia aje kwenye bonde?
This one you will not believe. We get through the valley by the shepherd leading us there.
Tunaingia katika bonde kwa wale wachungaji ambao wanatuongoza.
Tunaingia katika bonde through the good shepherd.
Tunaingia katika bonde kwa wale wachungaji wazuri.
Kupitia mchungaji mzuri ni mmoja.
Okay.
We have one good shepherd in the Bible. They are not two.
Kupitia
I am not a good shepherd. I am an under shepherd.
okay.
Bishop is not a good shepherd. He's an under shepherd, according to the Bible. The Bible says Jesus is.
Maandiko inasema kwa Yesu ndiye mchungaji.
John 10:10.
Yohana 10:10.
And he said, I am the good shepherd.
Na anasema yeye ndiye mchungaji mwema.
Nobody else can claim that title.
Hakuna mwingine anaweza beba hiyo title.
I'm not a good shepherd.
Mimi siye mchungaji mzuri.
I have my own fails and weaknesses.
Ninakuanga na udhaifu wangu.
But he is a good shepherd.
Lakini yeye ndiye mchungaji mwema.
He says
Anasema hivi,
that he leads us.
anatuongoza.
Psalms 23.
Zaburi 23.
Can you believe that the good shepherd
Wewe unaweza amini ambaye ni mchungaji mwema
comes times to announce us? Not that he wants to discipline us. Forget about discipline and punishment. No.
hataki tu kutuadhibu tu,
Yani, huyu mchungaji mzuri hatupeleki kwa valley experiences ndio aende akatuadhibu. I want you to see it from the positive side, that he takes us through valley experiences to make us better.
anatupeleka katika safari ya mabonde ili tukafanyike kitu bora.
It is part of his design.
Hiyo ndiyo design yake.
It is part of his wisdom.
Hiyo ndiyo uwerevu wake.
It is part of how he operates with human beings,
Hivyo ndivyo anafanya kazi na wanadamu.
that he will take you through a valley experience.
Kuwa atakuongoza katika bonde la bonde.
The good shepherd,
Huyu mchungaji mwema anaishi ndani yangu, ananiongoza, ananiongoza,
he leads me. He leads me. He guides me. And yet he's still a good shepherd.
na yeye bado anabakia mchungaji mwema.
Can you ever pause in some moment when you're feeling so defeated?
Unaweza angalia hali Umeshindwa,
You're feeling so overwhelmed.
unahisi kana kwamba umelemewa,
And put your feelings aside
na uweke ile hisia zako mbali,
and imagine that the Good Shepherd is right there with you.
na ukumbuke kuwa huyu mchungaji mwema ako na wewe mahali pale, na anakuongoza ili ukaweze kutoka.
And he's leading you through it. Praise God.
Bwana asifiwe.
It's part of his wisdom.
Hiyo ni mmoja wa werevu wake.
Bishop says, our bishop says,
Askofu anasema, askofu wetu anasema hivi, kama ningekuwa Mungu,
if I was God, when someone gets born again, the day they get born again, I'll buy them a house around the seashore,
wakati mtu anaokoka, wakati ambao wanaokoka, ningewanunulia kijumba kikubwa katika sehemu ya ufuoni wa bahari, niwape gari nzuri
give them a good car, elevate their life from pain.
na niondoe maisha yao katika uchungu,
And I tell him salvation would be very boring.
na niwaambie maisha ya wokovu itakuwa ya
I think for me, part of the reason why salvation is good is because there are battles and victories. Part of.
mojawapo ya wokovu kuwa mzuri ni kwa sababu kuna vita na kuna ushindi.
And then I said to him, if every born-again believer has a house along the seashore,
Na nikamwambia hivi, na ni kama kila mwamini angekuwa na kijumba pale ufuoni wa bahari, hata hatungeweza kutoshea.
we can't even fit. Wacha tu mtu mmoja anunue nyumba hapo, tunatembea huko. Alafu tunarudi huku kupambana na maisha mushadha. Praise God.
Amen.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
So the good shepherd leads you there.
Huyu kiongozi mchungaji bora anatupeleka mahali pale.
The other way the believers get to the valley is by taking themselves.
Mara nyingine ni waumini wanajiingiza mahali pale.
Kwa bonde wanajiingiza wenyewe. Sijui kama ushaiona ka video kamekuwa kakitembea tembea kwa social media, kamchungaji fulani anaenda anangoa kondoo kwa valley fulani, kavalley kadogo kamtaro, hata sio valley, kamtaro. Anaenda anangoa kondoo kwa kamtaro. Wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, kondoo inarusha miguu, inarusha, anaingoa, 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 anaitoa. Akiitoa ile kondoo inajirifarifa. Inaanza mbio, inarudi kwa ile ile mtaro. Ka! The shepherd anaiangalia anashangaa, no, what do I do with this one? Inajirudisha yenyewe kwa mtaro. It's not even a valley, it's just a trench. Listen, sometimes believers take themselves to the valley.
Mara nyingine waumini wanajipeleka mahali pale kwenye bonde.
Karo amenyamaza ni kama ashaijipeleka. Have you ever seen another social media meme that says me walking into a relationship and then me coming out of a relationship that God warned me? Have you ever seen that?
Ushaiona hiyo?
Kaliingia kwa relationship kakikaa kapapi kazuri, kakitoka kana ka porcupine, kakona mishale hivi. Kana ka porcupine. I don't know if you've ever seen that. Me walking out of a relationship that God warned me.
Mimi kuingia katika mahusiano ambao Mungu alinikanya.
Kanaonyesha mtu anatoka kwa uhusiano yenye Mungu alimuonya.
Oh, mtu
Anakaa kama paka imenyeshewa. Yes. You think it's easy?
unafikiria ni rahisi?
I'm waiting for you, Francisca.
Ninakungojea Francisca.
You think it's easy?
Unafikiria ni rahisi?
You will get to a point and call and say, Pastor, ulimanage aje miaka 3? Ulimanage aje? Ebu nipe siri. But God, grace is there. Yeah? But that is the reality.
Lakini neema ya Mungu iko mahali pale.
That is the reality.
Hiyo ndio ukweli.
Praise God. Listen.
Sikiza.
So yesterday I woke up. I just woke up at 1 a.m.
Jana niliamka asubuhi ya mapema ya saa 7 usiku.
And not today, ya kuamkia leo, and I was there, and I just was thinking about our 25th anniversary and what God has done. And I went looking for a diary and looking for a pen. And I wrote down 7 points, good points about my husband. 7. I'm not yet done. I'm not yet done.
Na
Because I want to write. I want to write. I want to give a speech. I want to give a speech.
nilikuwa
And then at the end of the speech, I want to say, I vow to marry you another 25 years.
nataka kutoa ujumbe. Na nilikuwa nataka kumwahidi tena, nataka kuolewa na wewe miaka ijayo 25.
Say it with confidence, my sister. Say it with confidence. So I wrote down all the good things, so many, so many good things.
Nikaandika mambo mazuri mahali pale.
I know he won't know unless he listens to this.
Najua haezi jua.
Other than God. You looked at the Will the returns.
Wewe uliangalia ile kuregeshewa.
People sat you down and told you, if you put money here, you know, the schemes, if you put money here, in 1 month, itakurejeshea a double of that, or even more than that, or even equal to that. And then the business idea is very enticing, but you went back because you're a believer who knows how to bring God on board. You went back to the prayer closet. You say, God, is this of you? And you felt in your heart there is no peace. You felt you're so disturbed. You felt you don't have the green light telling you, go ahead. You felt God is like, God is not in it. But because sometimes it is your friend who was introducing you to it, and you don't want to tell your friend no, so you turn God down to please your friend, and money goes away, Caro.
Kama ulikuwa umeambiwa na rafiki yako uweke pesa mahali hapa itarudi mara.
Red light. And God said, don't go. God said, don't go. So the issue was Bishop calling the brother because he's a brother in church. He said, nitamwambiaje? Nikamwambia, mwambie Mungu amesema. When it is God said, say it the way it is. Don't apologize. God has said, no, we won't go. And I tell you, if we would have gone that direction, this brother will not be here today. Wangeichota. Kumbe ilikuwa Shylock. Wangeichota. Listen, some of us are in valleys because God warned us. But who are we? We are wiser.
Wengine wetu tuko katika changamoto ya bonde kwa maana Mungu alitukanya, lakini tuko ndani.
Some of us, because we wanted to satisfy an immediate need.
Kwa maana wengine wetu tulitaka tukaweza kushughulikia hitaji moja.
We need money right now. Let's take that loan quickly, quickly.
Tunahitaji pesa sasa hivi, tuchukue hiyo loan.
And God is saying, don't.
Na Mungu akasema hapana.
But you say, let me go.
Na ukasema wacha niende leo.
Where do you get yourself in?
Ni wapi unajiingiza?
Financial crisis.
Katika hali tatanishi katika kifedha.
Where do you get yourself in? Bad debts.
Unapata uko na madeni mengi.
A valley you took yourself into.
Katika bonde ambao ulijiingiza.
Do you know tabia moja ya kondoo is that sheep wander? Mnajua tabia ya kondoo? How many of us come from Shags? Wachana watu wa Nairobi. Shags people, we are here. Me, I'm coming from Shags. If you go to Narok, you realize this.
Ukienda katika sehemu ya Narok utajua hiki.
Or some of you, I don't know whether in your village you do it.
Ama wengine wenyu katika vijiji vyenyu.
Kuna ng'ombe na kondoo zingine zimefungiwa kitu hapa, zikitoka inaenda ikilia kaka, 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 kaka. Inafungiwa chuma hapa. You know it? So I asked one of the shepherds, I think it was Narok, he said, why is it that this particular one, not all of them, this particular one, imewekewa chuma hapa kwa shingo, inaenda ikipiga, ikienda inapiga kelele, ikienda inapiga kelele. Akaniambia kwa sababu ni mtukutu, anapenda kutoroka toroka. So akienda nitasikia kengele inalia wapi. You know those kind of sheep? You know those kind of sheep?
Yeah, mnajua hiyo kondoo?
And others zimewekewa kitu, zimefungiwa hapa kama kibasket hapa kwa sababu ya kukula kwa wenyewe ovyo ovyo. Yaani inafunguliwangwa ndio ikule. Tukutu, tukondoo, twenye tuko na tutabia. But bado tuko kanisani lakini sio Hillside. Praise God. Yes, inabidi tuwekewe kengele kakilia unasikia kameenda wapi, kameenda wapi, kanaelekea wapi, juu unakarudisha. He said the Lord that he comforts me with his rod and his staff. That staff ilikuwa na kakitu kafanya nini? Kakuirudisha hivi. Kalikuwa na kahuku. Ikianza kutoroka unairudisha hivi, unairudisha hivi. Kila saa ni kurudishwa, kila saa ni kurudishwa kwa sababu kanapenda kushinda kakienda places hazifai kuendwa. Because sheep, tabia moja ya kondoo ni kushinda ikitoroka toroka. Auketi utainterpret. Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes, that is why we've been put in the category of sheep by God, not by Pastor Sally. By God, we are the sheep of his fold, by God, not by me. So, sheep, tabia moja inapenda kutoroka sana. So, sometimes we wander and then we get ourselves in the valley.
Mara nyingine huwa ni sisi tunajiingiza katika bonde.
You know that you are supposed to be a student. Your parents are paying fees for you to read and learn. But wewe umeamua shule ni nini? Ni raha.
Wazazi wako wamekulipia karo, unafikiria unajiingiza kwa raha.
So you're right there and in the middle. Did you see a certain girl who said she has had 2 degrees? One was the original certificate. She did her degree. I don't know what degree it was. She did a degree.
She got a certificate. She said this one was paid for by my parents. But she had another degree kanatosha na dhabos katoto. Anasema this one, I got it by myself. It didn't cost her money.
Kuna msichana mmoja
Did you understand? She was in campus.
alikuwa katika chuo kikuu.
But in campus akatoka na katoto. Ka degree 2. Degree number 2. Nika certificate. Kalisema nika diploma, I guess. Alisema ko nika diploma. Listen, if your parents pay school fees for you to go to school, you've gone to study.
Kama wazazi wako wanakulipia karo kurudi shuleni,
You've gone to study.
lazima ukasome.
I thought parents would say amen. Go and study.
Lazima uende ukasome.
Make us proud.
Tufanye tukue na furaha.
Let us see that kofia like Francisca did the other day.
We tufanye tuone hiyo kofia ya kuhitimu.
I know there are challenges there,
Najua kuna changamoto mahali pale, lakini shinda yale majaribu.
but overcome the challenges. Yes, because others are overcoming.
Kwa maana wengine wanashinda, hata wewe unaweza.
You too, my daughter Rose, overcome, overcome, Rose.
Wewe shinda.
There is nothing else you're bringing at Hillside, Rose. Unaleta kofia na nguo. Suti ya gown. Gown, Rose, unaleta kofia na gown. Hapa. Hata kama hutaki tukuje sherehe kama vile Steve alisema hataki tuende sherehe, tukuone kwa photos, tunasema my daughter, congratulations that for 4 years you have brought home something.
Tulikuwa tunasema msichana wetu, katika miaka 4 umeleta kitu nyumbani.
Don't get to valleys that you're not supposed to get to.
Wewe usijiingize katika mabonde ambayo huko unastahili kuwa.
Na unajua boy child atakudanganya na yeye atatoka na gown na atatoka na kitu inaonekana ka diploma. Atoka ni kama hakuna kitu alifanya. Na anaweza kuwa na diploma kama 4 kwa hiyo shule, but anakaa ni kama hana. So changamka, janjaruka, erevuka, panga maisha yako. Go there to study, nothing else.
Enda mahali pale ukasome, hakuna kitu kingine.
Bill, we want a ceremony.
Tunahitaji tusherekee, tufanye sherehe.
We celebrated their Form 4, we celebrated their class 8. Why shouldn't we celebrate their 5 years? You're doing the engineering for 5 years? Yes, engineering course is a big thing. 5 years, it can't be wasted.
Miaka 5 haiwezi tu kuharibiwa hivyo.
We must dance.
Lazima tufurahie kwa kucheza.
Lazima nishone kitenge. Their graduation ya bill. So let us, yes, we have to. Praise God.
Bwana asifiwe.
We have to.
Lazima tufanye.
Don't make decisions that will enter you into a valley.
Usifanye uamuzi ambao itakuingiza katika bonde.
Run, Murife, run.
Wewe kimbia Murife.
This will be the last one. The other ones will finish another day.
Hii itakuwa ya mwisho, hiyo ingine tutamaliza baadaye.
You can get into a valley experience because of someone else's decision.
Unaweza ingia katika bonde kwa sababu ya uamuzi wa mtu mwingine.
Do you know a man called Elimelech?
Wewe unajua mtu alikuwa anaitwa Abimeleki.
Abi? Abi? Eli. Not Abimelech. I'm talking about Elimelech.
Elimelech.
That man decided
Huyo mtu aliamua
to move his family
kuhamisha familia yake kutoka katika utukufu wa Mungu
from God's presence to go to Moab
kwenda katika mji wa Moabu,
because there was a famine.
kwa maana kulikuwa na njaa,
And famine is just a season.
na hiyo njaa ilikuwa tu ni msimu,
It was not something that was going to last forever.
haikuwa ni kitu cha kukaa milele.
Because even biblically,
Katika Biblia
there is no famine in Israel that lasted forever.
hakuna njaa ilikaa milele.
So it was a season that was to come and go.
Ilikuwa ni msimu wa kuja na kuenda,
But he decided to shift all his family.
lakini yeye akaamua kuhamisha familia yake yote.
One of the reasons I know Naomi did not have an option is because she was a submissive wife.
Ninajua Naomi kwa maana alikuwa mnyenyekevu, hakuwa na maoni.
And sometimes we suffer.
Na mara nyingine huwa tunateseka,
Sometimes we suffer
mara nyingine huwa tunateseka
when it comes to marriage and family relationships
Kwa maana wazazi wako walifanya uamuzi
that will cost you your education.
ambayo ingegharimu masomo yako,
And so you get into a valley experience.
na hivyo ukaingia katika changamoto ya bonde.
I've seen students who are doing well in their studies until their father remarried.
Niliona watoto ambao wanafunzi ambao wanafanya vyema hadi baba yao akaoa,
And then all the money went to the second wife and her children.
na pesa zote zikaingia katika mke huyu wa pili na watoto na hiyo familia ya pili, na akatupa ile familia ya kwanza,
Or to the second family. And he neglects the first family. And these children cannot study anymore.
na hao watoto hawawezi soma tena.
They get into a valley experience.
Waliingia katika changamoto ya bonde.
It was the decision of a parent, not their decision.
Ilikuwa ni uamuzi wa mzazi.
Elimelech took the family away from Bethlehem.
Huyu Elimelech alitoa familia yake kutoka Bethlehem na wakaingia katika mji wa Moabu
And they went to Moab. And they encountered loss after loss after loss.
na wakakumbana na changamoto ya kupoteza na kupoteza.
But there is nothing much Naomi would have done
Lakini hakuna kitu ambacho kingi Naomi angefanya kama mke.
as a wife. She just had to follow the husband.
Angelazimika kufuata tu mume wake.
So she's suffering
Kwa anateseka,
the loss of her two sons.
akapoteza wana wake wawili, akawapoteza wote
She lost the man because of the decision of the man.
kwa sababu ya ile uamuzi wa huyu mtu.
Oh, sometimes it happens like that in life.
Mara nyingine inafanyika hivyo katika hali ya maisha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It happens like that in life
Inafanyika hivyo katika maisha,
because someone else's decisions and actions can harm you.
kwa maana uamuzi wa mtu mwingine na vitendo vyake vinaweza kutesa, kuumiza
And I said especially in a family relationship
katika maisha ya kifamilia ama ndoa.
or marriage. Ukiwa solo, Mutahi Kagwe used to say, you are on your own. But when you are married, can I tell you something? No, I can become a marriage counselor after 25 years. Listen, niliambia watu hapa kwa midweek service, don't give your testimonies too early. Ati, oh, my husband loves me. He calls me every day. He checks on me in the morning and then afternoon and then in between and then by in a day he can like call me 6 times. Oh, we love one another. Shut up. You're only 3 years old in marriage.
Wewe uko na miaka 3,
Wait until you are 20, 25, 30. Come and tell us that testimony. We will hear.
ukipitia miaka 30 ukuje utoe huo ushuhuda. Usitoe ukiwa katika, usipeane ushuhuda wako wakati ni mapema.
Don't give your testimonies too early. Look at the way you are looking at me innocently. Let me tell you.
Wacha nikwambie.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
I used to be like that. Oh, my husband loves me. He calls me morning, calls me after 30 minutes, calls me right now. He only knows I'm here. I think he'll call me at midnight.
Alikuwa ananipigia mara nyingi.
I mean, right now he just knows I'm alive because nobody has called him to tell him I died. So he knows I'm alive. He's okay. His heart is at peace that wherever his wife is, is alive.
Anajua mke wake mahali yako, yeye ako uhai.
And my heart is at peace that wherever he is, he's alive.
Na moyo wangu uko na amani, mahali yako ako sawa.
And even when he's back in Kenya, my heart is at peace that wherever he is, is okay. Tutapatana jioni. Tutapatana tuulize umeshindaje. Na mimi nimeshinda poa. Siku yako ilikuwa mzuri. You think at when you get married, you'll be in the morning, good morning, honey.
Wewe unafikiria ukiolewa utakuwa ni habari mpenzi.
And at night, good night, honey.
Unamwambia wewe lala salama mpenzi wangu, ninakungojea.
I'm waiting for you. When you are so low, you can do anything. When you're in a marriage relationship, sometimes, as I was saying, even in finances, someone can, yani, mtu na ni mzima kabisa, anaweza pata pesa, amelipwa mshahara, na ni pesa mzuri, badala apangie chakula, anunue TV. Muanze kutrust Mungu chakula. Hajawaingiza kwa valley experience? Mnaniangalia aje? Yeah. Yani aone, let me tell you, kwanza men with gadgets, TV, simu, sijui ufa, inaitwa nini? Gari nini? When you are thinking you were supposed to budget for food, he says, surprise, 60 inches television. You wonder, will we cut this and eat?
Unashangaa, je, tutabeba hii televisheni tukule ama tutafanya nini?
You are married and someone decides they are not going to work.
Umeolewa na mtu anaamua mimi siendi kufanya kazi.
With 32 teeth, he just decides atakuwa ameketi chini, anatoka KTN, anaingia NTV, anaboeka, anaenda Citizen, anaboeka, anachukua simu, anaenda YouTube, anasikiza mambo yote ya YouTube, anatoka huko anaenda TikTok, wewe unaenda job, unarudi jioni unapata tu ameketi mahali ulimwacha, hata hajasongesha ile nini ulimpea ya chai, ako tu anangoja upike umpe. Decision amemake inatuma usafe. Do you know in the days of my grandparents,
Unajua, katika enzi ya wazazi wangu
men were providers?
wanaume walikuwa wanatoa majukumu yao,
And that is the order of God.
na hiyo ilikuwa ndivyo Mungu aliumba watu.
Yes. According to God,
Na kulingana na Mungu,
a man should go out and work and provide.
mwanaume anastahili kwenda nje na kufanya kazi na akaweze kutoa.
No, this one will rub you the wrong way.
Au hivi ndio ukweli.
But this is the truth. According to God, a woman was not supposed to work.
Kulingana na Mungu, mwanamke hakustahili kufanya kazi.
Show me in Genesis chapter number 1, where God told the woman to work.
Nionyeshe katika Mwanzo.
He told the woman, tend the man, tend the garden. Yani toka mwanaume Adam, toka ukafanye kazi uletee Eve chakula. That is the work of a man, to provide for the woman. But now the roles have reversed, that it is the women who are looking for food for men.
Hiyo ndio kazi ya mwanamke.
Chineke, oh, where is this generation heading to?
Majukumu yamebadilika kana kwamba ni wanawake wanatafuta kazi wanafanyia wanaume wao.
Can I help you, the sons in this place?
Naweza wasaidia vijana ambao wako mahali hapa?
Can I help you? Listen to me well.
Nisikize vizuri.
Listen to me and you'll remember me one day. The day the woman will provide for you,
Siku ambayo mwanamke ataweza kulipa majukumu,
don't expect submission.
wewe usitarajie unyenyekevu, wewe isahau,
Just forget about it. Just forget. Don't come to say, oh, you're no longer submissive. Yes, I cannot. I am the man. You submit.
kwa maana amekuwa mwanaume. Wewe nyenyekea, wewe nyenyekea.
You submit now. I am the man. Submit. Yes. The day a man, a woman, ati ndio mkule ni pesa ya mfuko yake. And not for other reason. Maybe you're not sick. Or maybe it's not that you had a job, ukafukuzwa. Those are understandable reasons. Yeah. You had a job and then it ended, or you've been unwell.
Hiyo ni sababu ambazo zinaeleweka,
Those are understandable. And in those kind of situations, God provides grace. In those kind of valid reasons, God provides grace.
na katika hiyo hali Mungu anaachilia neema. Mungu anaachilia neema.
But in the season where you have decided to hold the remote, move from one television to another, go to Netflix, then go to Niger Movie, then Afro Cinema to be continued shortly.
Na ile siku ambayo umeamua kukaa na remote
You know the latest of every movie series, hata yenye ilitolewa jana, ati ni mwanamke aende akalete chakula ukule. No, let me tell you, there is no marriage there. You're just in a, I'm lacking a better word to call it, because it's not marriage. It's not in the order of God.
haiko katika
Asige, listen to me, work hard.
asige wafanya kazi vizuri.
Pray that God blesses you.
Wacha Mungu akubariki.
The other day, my son said something. That's the problem of being a pastor's kid. They will always say everything. He said, Mama, you know, God is blessing me. And from coming here, I'm going to sort out everything about your holidays and everything. I told him, listen to me, sir. I'm a wise mother. I said, listen to me, son. We are well capable to provide for our holidays, which is true. I know he's saying it out of love, out of wanting to give back to us. I told him, you will provide our holidays when we are 75 years and above. But I told him, from now, I want you to save your money for your dowry. Staki kusikia ati tunakaa mahali chini, ati una Njoroge, leta elfu yako mbili. Harambee ya dowry.
Harambee. Hey.
Harambee ya dowry.
Imagine.
No. I told him, I want you to begin to save for your dowry. He said, oh, makes sense. I said, second, I want you to begin to save for your wedding, because he said he wants a simple wedding of 30 people. 30 people, hakuna vile tutasema ati tutakuwa na committee. Committee ni yeye. Committee ni yeye peke yake. So I told him, save money now for the wedding. I said, number 3, save money for honeymoon. Usifanye honeymoon kama sisi ati ya siku mbili na mmerudi nyumbani kupika maharagwe. Save money. Mwende honeymoon 14 days. Iko nini? Did you know, according to the Bible, when people marry, they were supposed to go for honeymoon for 3, 6, 5 days, according to Deuteronomy.
Kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, watu wangeoana mwaka mzima.
Si kuoana, honeymoon.
Wangeenda honeymoon 1 year.
365 days.
Wangeenda hiyo siku 365.
Sa hii yenye ilituma ati tukaenda ati siku mbili ni kukosa pesa. Yes, you can go for honeymoon for 30 days if you plan yourself well. Utoke Dubai, ukienda Malaysia, uende Seychelles, uingie New York, if you plan yourself well. Praise God. So I told him that right now, this is what I want you to focus with. I want you to focus with preparing for your next level. Save your money well for the next level.
Nilimwambia ajiandae kwa kiwango kitengo kingine ambacho ataingia.
Praise God.
Amen.
So I pray that in the valley experience, the Lord will encourage you.
Ninaomba katika hiyo hali ya bonde Mungu atakutia moyo.
I pray that you're not going to lose direction.
Na ninaomba kuwa hautapoteza mwelekeo.
I pray that you're not going to get confused.
Ninaomba hautachanganyikiwa.
Oh, I pray that you're not going to lose your faith.
Ninaomba kuwa hautakosa tumaini lako.
Many people lose faith in the valley experience.
Watu wengi wanakosa imani katika sehemu ya bonde.
I pray that the song of God's love, the song of God's salvation, the song of God's deliverance will never depart from your mouth.
Ninaomba wimbo wa kufunguliwa, wimbo wa kukombolewa hautaondoka katika maisha yako.
Even in the valley experience.
Hata katika hiyo hali ya bonde
That you can still sing a song of victory
unaweza imba wimbo wa ushindi, kwa maana unajua Mungu anakupeleka mbali.
because you know the Lord is taking you through. So valley experiences will go, will come,
Mabonde, changamoto ya bonde itakuja, lakini itaondoka,
but they'll still go because the mountain experience is awaiting you.
kwa maana safari ya milima inakusubiria.
I want to encourage somebody here.
Nataka kutia mtu moyo siku ya leo.
I don't know how long it has taken,
Sijui ni muda gani umechukua,
but the mountain experience is coming.
lakini safari ya milima inakuja.
Verse 5 and 6 is coming.
Mstari wa 5 na 6 unakuja,
And the Lord will lay the table before your enemies.
na Mungu ataandaa meza mbele ya watesi wako.
So just go through what you need to go through.
Wewe pitia kile ambacho unahitajika kupitia.
Let the Lord supply, because he's your shepherd and you shall not want.
Wacha Mungu akupee kwa utele, kwa maana hautakosa.
Let him supply strength to you.
Wacha akutie nguvu.
Let him supply grace to you.
Wacha aachilie neema kwako.
Let him supply peace unto you.
Wacha akupee amani kwako.
Let him supply wisdom.
Wacha akupee werevu.
Especially when it is a partner or someone else who is making you go through the valley.
Kama ni mahusiano ambayo yanakufanya upitie katika bonde,
You need to go through a lot of wisdom
unastahili kupitia werevu mwingi
for you to make through the trials
ili wewe ukaweze kushinda hayo majaribu na ukatoka ukiwa na nguvu, sio tu kwa ndoa, hata kupitia ushuhuda wako.
and still come out strong. Not just with your marriage, but also with your testimony. Can we stand up on our feet?
Simama kwa miguu yako.
Have you been blessed today?
Je, umebarikiwa siku ya leo?
Have you been blessed?
Umebarikiwa siku ya leo?
I want us to lift our hands before God.
Nataka tuinue mikono yetu mbele za Mungu.
I don't know what you might have been going through in life.
Sijui ni nini ambacho umepitia katika maisha.
I don't know how you interpret the year 2024.
Sijui umeelewa aje mwaka huu wa 2024.
But some of us know it has not been easy.
Lakini wengine wetu tunajua haitakuwa rahisi.
Some of us know that we have lost.
Wengine wetu tumejua tumepoteza.
We have lost through death.
Tumepoteza mambo mengi.
We have lost relationships.
Tumepoteza mahusiano.
Some people have lost jobs.
Watu wengine wamepoteza kazi.
Some people have invested a lot of money
Watu wengine wameweka pesa nyingi,
and you have not received back the returns you expected.
la hujapokea ile kiwango ambao ulikuwa upokee.
Some people are going through tough times because of their loved ones
Wengine wetu wamepitia changamoto mingi kwa sababu ya wapendwa wetu
who have made wrong decisions.
ambao walifanya uamuzi ambao sio sawa.
They have decided not to work on that relationship.
Wameamua hawatafanyia kazi ile uhusiano.
And so you've been straining.
Na kwa hivyo umekuwa uking'ang'ana,
You've been struggling.
umekuwa ukiteseka, umekuwa na upweke, umekuwa na maswali mengi,
You've been lonely. You've been questioning. You've been wondering whether there is a future.
umekuwa ukishangaa, je, kuna maisha ya baadaye?
But when the Lord is your shepherd,
Lakini wakati Mungu ni mchungaji wako,
you can certainly know in your heart that there is a future.
unastahili kuelewa katika moyo wako kuwa kuna maisha ya baadaye.
When the Lord is your shepherd,
Mungu ndiye mchungaji wetu.
you can say like the psalmist in Psalms 30 verse number 5,
Unaweza sema kama kitabu cha Zaburi 30,
that weeping may endure for a night,
kuwa kilio kinakaa tu kwa usiku, lakini
but joy
Asubuhi.
That valley experience has a deadline.
Katika hiyo changamoto ya bonde iko na mwisho wake.
It has an end.
Iko na mwisho wake.
It is not going to stay here forever.
Haitakaa mahali hapo milele.
It's not going to be part of your story year in, year out.
Haitakuwa ni hadithi yako kila mwaka na mwaka.
David said, open your mouth and I will fill it.
Daudi anasema, fungua moyo wako na nitakujaza.
I will fill it with a song of deliverance.
Nitakuweka wimbo wa ukombozi.
I will fill it with a song of salvation.
Nitakuweka wimbo wa ukombozi.
I will fill it with a song of breakthrough.
Nitakuweka wimbo wa ushuhuda.
You are not going to stay in the valley experience forever.
Hautakaa katika safari ya bonde milele.
The Lord is too faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He's too loving.
Yeye anapenda sana.
He is too good
Yeye ni mwema zaidi tu kukubalia
to allow that you stay in a valley experience forever.
ukakae katika changamoto ya bonde milele.
He knows its deadline.
Anajua mwisho wake.
He knows its end.
Anajua mwisho wa bonde.
And our confidence is in him.
Na ile hakikisho yetu iko kwake.
We put our confidence in you, Jesus.
Tunaweka hakikisho yetu kwako.
Come on, begin to speak to him today
Anzia kuzungumza na yeye siku ya leo.
concerning where you are today.
Ukimwambia mahali ambapo uko kwa sasa.
Begin to speak to him right now
Anza kumzungumzia sasa hivi.
concerning your experiences in the year.
Kumwambia yale mambo ambayo umekumbana nao mwaka huu.
Some of you, your valleys began last year and 2 years ago.
Wengine wetu mabonde yalianzia mwaka jana.
And you have still stayed hopeful
Na bado unatarajia
that the Lord will come through.
kuwa Mungu atakuja.
And he's not late yet. He is not late yet.
Na yeye bado hajachelewa.
He will come through.
Atakuja.
And the best thing about it is he is with you.
Na mwisho kile kizuri ni kuwa kuna amani ndani yako.
At the center of it all, at the center of it all,
Katikati ya hiyo hali Mungu ako pamoja na sisi.
God is with you. I encourage you not to give up.
Anatutia moyo kuwa tusivunjike moyo.
I encourage you to lift up your eyes.
Ninakutia moyo kuwa uinue moyo wako.
As the psalmist says in Psalms 121,
Kama vile Zaburi inatuambia,
I will lift up my eyes unto the hills.
nitainua macho yangu milimani.
From where does my help come from?
Je, msaada wangu unatoka wapi?
My help comes from the Lord,
Msaada wangu unatoka kwa Bwana
the maker of heaven and earth.
ambaye aliziumba mbingu nazo nchi.
Oh, the maker of heaven and earth.
Ambaye aliziumba mbingu nazo nchi.
There is nothing that is too hard or difficult for him.
Hakuna kitu kigumu mbele zake.
We put our confidence in you, Jesus.
Tunaweka hakikisho yetu kwako Baba.
My hope, my trust is in you only, Jesus.
Tamanio, kuamini kwangu kuko ndani yako Mungu wangu.
It has not been easy, but my hope and my trust is still in you.
Haitakuwa ni rahisi, lakini amani yangu na kuaminia wewe.
We have lost this year,
Tumepoteza mwaka huu,
but my hope and my trust
lakini tumaini langu na kuamini kwangu
is still in you, Jesus.
iko ndani yako Yesu.
There have been intense battles in this year,
Kumekuwa na vita ngumu mwaka huu,
but my hope and my trust
lakini kutumaini kwangu na kuamini kwangu iko ndani yako Yesu.
is in you, Jesus. Uwepo wako nahitaji maishani, uwepo wako wa thamani, uwepo wako
Uwepo wako Baba ni wa dhamana kwangu sana. Oh, mimi sitoki wala siendi
Wala siendi
bila uwepo
uwepo wako.
Bwana. Mimi sitoki wala siendi
bila
Bwana, Bwana, mimi sitoki wala siendi
Sitoki wala siendi
oh, bila
bila uwepo wako
Bwana, oh Bwana. One more time. Mimi sitoki wala siendi
Mimi sitoki wala siendi bila uwepo wako.
bila uwepo Sema Bwana, Bwana, omba Bwana, Bwana,
Bwana.
Uwepo
Mimi sitoki
wala siendi
Bila uwepo wako
Bwana,
Bwana, mimi sitoki wala siendi
mimi sitoki mimi siendi bila uwepo wako,
bila uwepo wako.
bila uwepo Bwana, mimi sitoki
Mimi sitoki wala siendi
wala siendi bila uwepo wako, uwepo wako Bwana,
bila uwepo Bwana.
One more time. Mimi sitoki
Mimi sitoki wala siendi bila uwepo wako
wala bila uwepo, bila uwepo wako
Bwana.
Bwana.
We can lose anything else.
Tunaweza poteza vitu vingine.
People can come and people can go.
Inaweza kuja ikiondoka.
Money can come and money can go.
Pesa zinaweza ingia na ziondoke.
Positions can come and positions can go.
Sehemu ya kuongoza inaweza kuja na iondoke.
But we dare not lose his presence.
Lakini tusiipoteza utukufu wake.
We can go through the green pastures
Tunaweza pitia katika majani mabichi
and by the still waters.
na kupitia maji matulivu
Enjoy every breakthrough and every blessing.
na tufurahie kila baraka,
But we dare not lose his presence.
lakini tusipoteze utukufu wake.
We can go through the valleys of life,
Tunaweza pitia mabonde ya maisha,
painful and confusing,
uchungu na ambayo yanachanganyisha
sometimes overwhelming.
na inakuwa inatulemea,
But we dare not lose his presence.
lakini tusiaikosa utukufu wake.
For if we continue in his presence,
Kwa maana wakati tunatembea katika utukufu wake,
we will still experience mountain tops again.
tutaweza kupitia milima juu ya vilele vya milima tena.
If we stay in his presence,
Tukikaa katika utukufu wake,
we shall not want.
hatutakosa.
We will be full of joy,
Tutakuwa tumejaa furaha
even in a dark place.
hata katika sehemu ya giza.
We'll be full of peace.
Itakuwa imejaa amani,
Because he is with us.
kwa maana ako pamoja na sisi.
We'll be full of strength.
Tutakuwa tumejaa nguvu,
Because it is things that have left us, but not the Lord.
kwa maana ni vitu vimeondoka, sio Mungu.
Lord, we need you.
Mungu, tunakuhitaji.
Your presence is heaven to me. I don't know what the presence of the Lord means to you, but I pray that you make it real as you sing this song.
Ninaomba kuwa utaifanya ikuwe real wakati unaimba huu wimbo.
I don't know how 2024 has been,
Sijui mwaka wa 2024 umekuwa namna gani,
but I pray that this song is truthful to your heart.
lakini ninaomba kuwa huu wimbo utakuzungumzia ndani ya maisha yako.
Your presence,
Your presence
it is heaven
is heaven
to me.
to me.
I cannot afford to lose it.
Oh, your presence,
Oh, your presence. Lift up your voice and say, it is heaven
to me.
Your presence is heaven to me.
Your presence
It's all I need.
is heaven
It's all I need
to me.
Jesus,
Your presence
it is heaven.
is heaven
It is heaven
to me.
Sing, oh Jesus.
Your presence is heaven. Your presence is heaven
It is heaven
to me.
Your presence is heaven to me. Your presence is heaven
to me.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Your presence is heaven to me.
Say,
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Your presence is heaven.
Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Your
Your presence is heaven to me. Oh, Jesus.
Oh,
Oh, Jesus.
your presence is heaven to me.
Your presence is heaven
Heaven,
Oh, Jesus.
Oh,
Oh, Jesus.
Oh, Jesus. Your presence is heaven unto me.
Your presence is heaven to me.
Sing,
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Your
Presence is our greatest desire.
Utukufu wako ndio tamanio kubwa kwetu
Through every season in life,
katika kila msimu katika maisha,
through every stage in life,
katika kila hatua maishani.
let your presence be meaningful to us
Wacha utukufu wako ukawa wa muhimu kwetu
and our greatest pursuit.
na ikawe ndio zingatio kubwa kwetu.
For those who are going through valley experiences,
Wale ambao wanapitia bonde,
you said you will lead us,
ulisema kuwa unatuongoza
and you said you will guide us.
na ulisema kuwa utatupea onyo.
As they walk through it,
Hata wakati tunapitia,
may they not want anything.
wacha wasikose chochote.
Grant them your mercies.
Wapee rehema,
Grant them your helping hand.
wapee mkono wa usaidizi, wapee werevu wako.
Grant them your wisdom. Some of them need healing
Wengine wetu tunahitaji uponyaji.
from past pain of betrayal
Wengine wetu walipitia hali ya usaliti
and past pain of loss.
na wakapitia uchungu wa kupoteza.
Jesus the healer,
Yesu ambaye unaponya
the balm of Gilead,
mume wa Gileadi,
the one that heals the broken hearts.
ambaye unaponya mioyo iliyovunjika.
Heal every broken heart.
Ponya kila moyo wa kila mmoja wetu, ondoa kila uchungu,
Remove every pain. Give them a reason to rejoice in you again.
wape sababu ya kushukuru tena kwako.
Oh, the psalmist sings and says, let all who seek you rejoice and be glad in you.
Kama vile Zaburi inatuambia, wacha wakutafutao wakakuwe na furaha.
We pray that you grant them again a song in their spirit
Ninaomba kuwa utawapea furaha ndani ya mioyo yao
and a different testimony
na ushuhuda wa kitofauti ya kuwa uliwaponya.
that you healed them. There are others who need restoration
Kuna wengine ambao wanahitaji kuregeshewa
or for whatever has been lost.
kile ambacho kimepotezwa.
Father, restore.
Baba regesha, Baba regesha,
Restore. Because you are a restorer.
kwa maana wewe ni mwenye kuregesha
For some relationships that have been broken,
mahusiano ambayo yamevunjika,
that were in your will,
ambayo yalikuwa katika mapenzi yako.
Father, reconcile
Baba, tunakusihi
relationships of parents,
mahusiano ya kifamilia,
mothers and daughters, fathers and sons, parents and their children, wives and their husbands.
wamama na wasichana wao, baba na dada zao, watoto na wazazi, wake na waume.
You are a reconciler.
Wewe ndiye mwenye kuregesha.
Father, reconcile them.
Baba, waregeshe.
Do it, Lord.
Fanya hivyo Baba,
We trust in you.
tunakuaminia wewe.
Our confidence is in you alone.
Hakikisho yetu iko kwako Baba yetu.
Some have trusted in chariots.
Wengine wameaminia magari,
Others have trusted in horses.
wengine wameaminia mafarasi,
Others have trusted in the strength of man.
wengine wameaminia nguvu ya mwanadamu,
Some have trusted in their money.
wengine wameaminia uwezo wa pesa.
But our trust is in you only.
Lakini kuamini kwetu kuko ndani yako,
In you only.
kwako wewe peke yako.
Heal, restore,
Ponya, regesha,
reconcile,
regesha amani,
establish.
thibitisha.
There are some of us in our midst
Kuna wengine wetu miongoni mwetu
that are feeling as if they have not settled yet the way they need to settle.
wanahisi kana kwamba hawajafika jinsi ambavyo walikuwa wanataka kufika.
I pray the Father, you establish them.
Ninaomba Baba ukaweze kuwadhibitisha,
Show yourself strong and faithful
waonyeshe kuwa uko na nguvu na uwezo katika maisha yao,
upon their lives. For them that trust in the Lord
kwa wao wamwaminio Mungu
and them that call on the name of the Lord
na ambao wanaita jina la Mungu
shall not be put to shame.
hawatawekwa kwenye aibu, wataamini kwako.
We believe in you. Give us the grace.
Tupe neema, tunakuaminia.
We believe in you. Give us the strength.
Tupe nguvu, tunakuamini.
We believe in you. Crown us with honor and glory
Regesha nguvu zako na utukufu ambapo kulifanyika aibu.
where there was shame. We believe in you.
Tunakuamini.
Give us beauty
Tupe urembo mahali
where there were ashes.
Tunakushukuru Mungu.
It is in your name we pray.
Ni katika jina lako tunaomba.
Amen.
Amen.
Can you put your hands together for him?
Pigia Bwana makofi.
Have you been blessed?
Je, umebarikiwa?
Are you ready for life?
Je, uko tayari kwa maisha?
Amen. I want you to get to your pockets as you sit down so that we give our offerings.
Nataka uingie katika mfuko wako ukatoe fungu lako wakati tunatoa sadaka yetu.
You can sit now. Let's appreciate her. Amen. Praise God. We want to honor God with our substance.